Jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumzia ni kuhusiana na jeshi la polisi kuanzisha operation ya kukamata na kupiga wananchi ambao wanauza vifaa vya Chadema. Kwa kweli hili jambo ni jambo baya sana, ni baya sana kwa nchi. Hiki ni chama cha siasa, na kama chama cha siasa tuacheni tufanye kazi yetu ambayo ni siasa. Tukisema tunafanya siasa, siasa ni pamoja na kufanya uenezi wa chama, pamoja na kuuza vifaa vya chama, pamoja na kuuza ma-t-shirt ambayo yana nembo ya Chadema, tracksuit zenye nembo za Chadema, magauni yenye nembo ya Chadema, scarf zenye nembo za Chadema. Wiki iliyopita, nasikitika kusema wiki iliyopita kuna polisi ambao walimfuata ndugu Yola Mseti Mjela nyumbani kwake kata ya Mburahati jijini Dar es Salaam, wakampiga wakachukua vitu vyake vyenye thamani kubwa. Pamoja na vitu ambavyo walichukua ni tracksuits zenye idadi ya 2500, walichukua ma-t-shirt 500, viremba 3500, magwanda walichukua pisi 350. Hivi vitu vina gharama kubwa. Sisi kama Chadema tunajua uniform zetu, t-shirt ambayo tunavaa, hizi uniform zina gharama kubwa tofauti na vyama vingine. Hivyo tunawasihi jeshi la polisi muachane na operation ya kamata kamata, piga piga wananchi wanaouza vifaa vya chama. Tunawasihi kuacha chama kifanye kazi yake ambayo ni siasa. Lakini pia wanaouza vifaa vya uenezi wa chama, endeleeni kuuza hivi vifaa kwa uhuru wote, kwa sababu hiyo sio kazi ya jeshi ya polisi. Kazi ya jeshi la polisi ni kukamata wanaofanya makosa ya jinai. Hiki chama cha siasa na kinaendelea kufanya kazi yake ya siasa. Nyie jeshi la polisi endeleeni kulinda wananchi na mali zao, ndiyo kazi ya jeshi la polisi.